Kuweza kushawishi kamati ambayo ilikuwa imepanga refari kwa siku kadhaa, amekuja kubadilika refa ndani ya masaa ambayo hayazidi masaa 8. Huyu ni nani na kwa nini ilikubalika hivyo? Yaani huyu mtu ana ushawishi kiasi gani au alikuwa na mpango gani mpaka mechi ikaonekana refari anabidi abadilike awe refa mwingine, refa ambaye hata kwenye mechi za ligi kuu kama amechezesha sidhani hata kama zaidi hata mechi 3 au mechi 4. Ni refa ambaye anaonekana experience yake ni ndogo. Ni refa ambaye mechi nyingi anachezesha ni championship. Yaani yeye mechi za championship ndo ambako anachezesha kwa wingi. Kwa nini anakuja kupewa fainali kubwa kama ile mechi ya CRDB? Na kama kuna mechi zingine ambazo Tanzania hapa hapa wasimamizi wa mpira huu huu ambao kila mtu anaufahamu, kwa nini wanaweza kuwachukua marefari wa kigeni? Unashindwa vipi kumleta refari wa kigeni kwenye mechi ya fainali, mechi ambayo kila mtu anatamani kuiona, mechi ambayo inachukua attention ya watu wengi? Kwa nini wanashindwa kukamilisha jambo la kuleta refari wa kigeni? Lakini wameenda kumleta refa ambaye ni dhahiri shairi alikuwa anacheza mpira kwa maagizo, ni dhahiri shairi alikuwa anacheza mpira ili aweze kuwaridhisha watu ambao walikuwa wamempa maagizo kwamba kwenye hiyo mechi ya leo make sure matokeo yanakuwa ya hivi, ya hivi na hivi. Kwa mfano, kuna jambo linaongelewa sana nimeliona kwenye issue, kwa mfano kama tukiacha kabla Fei tukijadili kwanza faulu ya Kitambala Bola. Jephte Kitambala Bola amefanyiwa faulo. Ni dhahiri kabisa inaonekana faulo. Yule Tule ameenda kumblock Kitambala Bola. Refari anapuliza filimbi na bado anaenda kumpa kadi ya njano Jephte Kitambala Bola. Faulo ambayo inaonekana kabisa ni dhahiri ni faulo. Lakini yeye anaamua kufanya mazingira hii ionekane kwamba Jefte amejiangusha. Sasa mazingira kama yale kwenye mechi ya fainali, manake ukifanya upuuzi kama ule unawatoa watu mchezoni na unawaharibu kisaikolojia. Sasa refari unashiriki kuharibu kisaikolojia wachezaji wa timu pinzani. Tafsiri yake nini? Manake ni kama refari una upande kwenye mechi husika. Twende kwenye faulu ambayo sasa hivi ndio imekuwa talk of the town. Kila mtu anajadili hiyo faulu. Faulu ya Faisal na Libasege. Refari anamuona kabisa Libasege anamvuta Faisal shati, anamvuta mikono, ametembea naye kwa zaidi ya mita kadhaa. Yaani ametembea naye kwa umbali kidogo. Ina almost inaweza kufika kama mita 3 au mita 4. Refa anashuhudia kitu kama hiko kinatokea, lakini refa anakausha, anasubiri mpaka reaction ya Faisal ndo anakuja kuhukumu. Hii maana yake nini? Kwa maana yake unaona mazingira ya mechi ambayo tumecheza juzi ni mazingira ambayo kuna vitu vilipangwa. Angalia kona ambayo amepiga Faisal. Alikuwa amekuja kupiga kichwa Kitambala Bola Jefte. Unaona refari kona imepigwa, Kitambala anapiga kichwa tu na yeye pale pale anapuliza filimbi. Hata sababu ya msingi ambayo inapelekea ionekane kwamba hii filimbi imepulizwa kwa sababu gani hakuna, ila tu unajua kwamba yale yalikuwa ni mazingira ya kujiandaa kwamba iwapo goli lingeingia basi ile filimbi ingekuwa imeshaleta tatizo, kwa sababu ilipulizwa kabla mpira hujagusa nyavu. Kwa hiyo maana yake pia wanapata sehemu ya kujisingizia. Kwa hiyo maana yake sometimes wa marefari wanachokifanya wanakusudia, na tunajua ni maagizo, na walioagiza wako nyuma yao. Wanaangalia tu namna ambavyo wanatimiza majukumu, wanatimiza maagizo yao. Kiukweli kitu ambacho kimetokea juzi hatujakipenda, au sio bwana? Sisi mashabiki hatujalizika, au sio bwana? Lakini sasa angalia, ukimwona bubu anasema, manake uvumilivu wote una mwisho. Unajua hata sisi binadamu wa kawaida, hata kama tuko tunapitia magumu kiasi gani, kuna stage itafikia mtu anakuja kuona kwamba yale maumivu yani anayazoea. Akishazoea sasa ndio inakuja kuzaliwa tatizo. Sasa bosi wa Azam FC, bosi Jamali, ni kwamba lile jambo limeshamfika shingoni, ni kwamba lile jambo ameshashindwa kulivumilia. Yani Azam tunateseka na masuala ya marefari kwenye nchi kwa zaidi ya miaka 20. Sisi ni watu ambao kila siku ukifanya tathmini ya kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara, katika timu ambayo inapoteza pointi nyingi kwa sababu ya makosa marefari ni Azam Football Club. Mfano huu msimu ambao umeisha jana au umeisha hapo juzi kati, ni msimu ambao mechi za kwanza mbili Azam FC msimu huu tayari zishafungiwa marefari wawili. Sasa imagine tayari mechi mbili marefari washafungiwa. Tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake ni kwamba wanatutoa mchezoni kwa makusudi. Kwa hiyo wakati sisi tunapoteza pointi kwa ajili ya makosa ya kibinadamu, kuna watu wananufaika kwa kupata pointi kwa ajili ya makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo maana yake kwa jinsi ambavyo ameongea bosi Jamali, na hata ile post na hata ile comment ambayo ameitoa bosi Yusufu, maana yake unaona ni watu ambao wameumizwa kwa sababu wanawekeza fedha nyingi. Na kama alivyosema bosi ni kwamba hakuna mtu ambaye anawasaidia kuhudumia timu. Haitoki hela TFF, haitoki hela bodi ya ligi, haitoki hela sehemu yoyote, ni pesa yao wao ndio ambayo inatumika kuihudumia Azam FC. Hebu umejaribu kuwaza mshahara wa wachezaji wale wa Azam FC? Unajaribu kuwaza kuwasafirisha wale wachezaji? Unajaribu kuwaza mahoteli yanalipiwa shilingi ngapi? Alafu anakuja mpuuzi mmoja kwa ajili ya mambo ya kipuuzi, na kwa sababu ameshika filimbi anakuja kufanya maamuzi ambayo haya make sense. Watu lazima waongee vitu kama vile.
Hiki kinachofanyika sio kitu na sio uungwana. Hatujapenda na lazima vitu kama hivyo, lazima vitu kama hivyo watu waviongee. Kiukweli bodi ya ligi, TFF, swala la marefali, mpira wa Tanzania munazidi kuingiza shimoni. Mpira wa Tanzania unazidi kuonekana kila siku hauna hadhi. Hii ligi kila siku itaonekana sijui ligi namba 6, ligi namba 5 kwa ubora, lakini jiulize swali moja. Kwa nini ligi hii ambayo inaonekana namba 6 mpaka namba 5, mbona hatupati marefali kwenye mashindano makubwa ya Afrika? Mashindano haya ya CAF, ila wewe ligi namba 5 kwa ubora Afrika, unashindwa kupata marefali? Haupati refari ambaye anasimama katikati kupuliza filimbi. Kwa nini upati marefali? Maana yake unajua kwamba marefali wa Tanzania wengi wanakuja kucheza mpira kwa maagizo. Sasa kikweli hatujavutiwa. Lakini kilichosikitisha zaidi, mara baada ya mechi yetu kuisha na maneno ya Jamali bosi kuongea na zile tweet kadhaa ambazo zimepostiwa na wamiliki wa Azam FC, unakuja kuona sasa kuna mtu unajiuliza swali, limemuwasha hili jambo kutokea wapi? Ni shobo au sio bwana? Au ni kitu gani kimemuwasha mpaka anakuja kuongelea Azam FC? Wameilalamikia mamlaka ambayo inasimamia mpira Tanzania, kwa maana bodi ya ligi pamoja na TFF. Anakuja mtu kwa sababu ameonekana tayari kwenye timu yake anaishi kwa mashaka, anaonekana kwamba tayari watu wanaanza kumjadili kwamba muda wote na saa yote anaweza kafukuzwa, anataka kujihalalisha kwa kuonekana anaanza kuwataki Azam FC kwamba kama mnataka kuhama ameni. Sijui kama mimi sijui Ahmed Ally nashindwa kumuelewa. Yeye ni msemaji wa TFF au ni msemaji wa Simba Sports Club? Kwa sababu Azam wameilalamikia TFF na bodi ya ligi. Sasa yeye anakuja kuiongelea Azam FC kwenye mikutano yake, amekusanyika, wamekusanyana, anaizungumzia Azam kwamba wao wamesema wanataka kuondoka. Wewe ni TFF au ni bodi ya ligi au ni shobo? Kitu gani ambacho kinasababisha wewe unakuja kujadili mambo ambayo hayakuhusu? Unagundua kabisa kwamba zile ni akili za kipuuzi. Ule ni ukomo wa kifikra. Mtu kama yule maana yake anashindwa kuelewa kitu ambacho kinazungumziwa, watu wanalenga hasa kitu gani, anakuja na kuwa na miemko yake, anakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Unakuja kusema Azam sisi tukitaka mechi tunamchezesha Aishi Manula, unasema tusipotaka mechi tunamchezesha Foba. Simba tumekupasua mara ngapi Foba akiwa golini? Au hizo mechi zilikuwa hazina maana? Zilikuwa sio mechi za msingi? Simba tumekukalisha zaidi ya mara moja, Foba yuko golini. Mechi hizo tulikuwa hatuzitaki. Kwa hiyo angalieni vitu vya kuviongea. Unasema Foba, yani unamzungumzia Foba golikipa ambaye taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza linaandika historia ya kwenda kwenye 16 bora mashindano ya CAF. Yeye ndo alikuwa golini Azam FC, golikipa huyu Foba Zuberi. Wewe unasema sio kipa wa maana. Kipa wa maana nchi atakuwa nani kama Zuberi Foba sio golikipa wa maana? Kama Zuberi sio golikipa wa maana, kipa wa maana nchini nani? Mbona golikipa wao alijivunja kule na kuona kwamba hawezi kutaka kucheza mechi? Foba ikabidi achukue jukumu na akasaidia nchi. Wewe unasema sio golikipa wa maana. Angalieni vitu vya kuviongea. Tena wewe ni mwanahabari ambaye umesomea au sio bana, ni professional yako, unaweza kuchanganua mambo, unakaa lakini unalopoka vitu ambavyo havipo. Unamdharau Zuberi Foba kwenye mpira wa Tanzania. Kwa mantiki gani unamdharau Zuberi Foba wewe? Kwa hiyo mwambieni shobo hatuzitaki. Swala ambalo limeongelewa Azam FC ni malalamiko kwa ambao wanasimamia mpira wa Tanzania. Haijalalamikiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye asipende kushobokea vitu ambavyo havimuhusu. Swala la kuhama Azam FC limeongelewa. Watachakata mabosi kwenye timu yao. Wakiamua kuhama watahama. Wakiamua kuendelea na ligi wataendelea. Kama hivi tayari unaona stories zimeshakuja. MC Alger washathibitisha kwamba wametuuzia Kipre Junior. Wewe unategemea msimu ujao kinachofuata kitu gani? Endeleeni sana kupanga mipango na marefali wenu, ila tutaendelea kulitia aibu soka la Tanzania. Unasema kwamba sisi Azam FC, Yanga tukicheza naye eti uhakika wa pointi 6, Azam FC Yanga na uhakika wa pointi 6. Guys, yani Yanga ana uhakika wa pointi 6. Yanga ana uhakika wa pointi 6 kwa Azam FC kweli? Yanga na Azam tumecheza mechi ngapi? Au Simba na Azam tumecheza mechi ngapi ambazo Simba ndo bingwa kumwacha Yanga? Simba limemshinda kombe la msimu uliopita wakiwa head to head Benjamin Mkapa. Mfunge Yanga uwe bingwa, umeshindwa. Alafu unakuja kutongelea sisi Azam FC. Sasa kwa mfano twende kwa takwimu ndogo fupi tu. Sisi Azam msimu wa 23 24 huu, au sio bwana? Au sisi tumecheza na Yanga, manake mechi moja si Yanga tumemfunga. Yanga si tumemfunga mechi moja, yeye amemfunga mechi ngapi? Ahmed Ally amewafunga Simba, amewafunga Yanga. Ila anapiga anatia makelele. Msimu mwaka jana Azam sisi tunamfunga Yanga. Yeye alimfunga Yanga mwaka jana. Alafu anakuja kubana pua, anakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Kuna misimu almost mingapi? Msimu hii hapa tumemfunga Yanga, hii tumemfunga 1-0. Yes, ni hiyo last season. Lakini sasa yeye ukimwangalia hawezi kupata mechi miaka karibia mitano.
Wanahangaika wamfungi Yanga, unakuja kutuambia sisi tunampa. Wewe na sisi anayempa point 6 Yanga nani? Wewe na sisi ambaye ana mchango mkubwa kwenye ubingwa wa Yanga Afrika nani? Kila siku Simba wanamanuka tu kwa Yanga. Kila ikifika mechi yao wana miguu wanajiachia tu, wanapasuka. Kila siku wanafumua, wanakuja kutuambia sisi.